Mlangoni ukiwatolea watu nafasi ya uzima. Kwa sala na kwa sadaka watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, ndipo Bwana nitume.
Kwa heshima tukiwa tumesimama, tutapata ombi.
Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru mchana huu wa pekee kwa sababu ya nafasi hii uliotupendelea kuwepo katika ibada ya leo. Tunaitukuza jina lako kwa sababu ni upendo wako mkuu kutuleta tena katika kambi hili ili tuweze kujifunza maneno yako. Mungu wa mbinguni, kila mmoja amekuja kwa namna yake. Wapo tuliojeruhiwa kwa dhambi mbalimbali, tunahitaji uponyaji wako. Hebu Bwana utusaidie, kila mmoja ukamshike mkono, ukamsafishe na udhalimu wote. Maneno atakayoyasikia Bwana mchana wa leo, tunaomba yakaguse mioyo yetu. Wapo wagonjwa wenye shida mbalimbali, hebu Bwana wamekuja wakapate tiba, endelea kuwasaidia na kuwapigania mchana wa leo. Mchungaji anaposimama kwa ajili ya neno hili, hebu Bwana likaguse mioyo yetu na utusaidie hatua moja ya kuelekea kusonga mbele kwa ajili ya kuukulia wokovu. Mchana wa leo tunanyamaza kimya tukikuomba ututie nguvu kwa ajili ya ibada ya leo, tukaweze kusamehewa na kupokelewa mikononi mwako, tukiomba na kushukuru kwa jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Baba na mama, msikose kambi hili, njoni nyote. Mungu kamwambia Musa, nifanyie sikukuu, sikukuu ya vibanda. Ni sikukuu takatifu kwangu, ni kusanyiko takatifu, ni sikukuu takatifu kwangu, ni kusanyiko takatifu. Mungu amepanga azungumze na wewe ndani ya siku saba. Kwani wangapi uliowafahamu wewe leo hawapo duniani? Kwani Ameahidi baraka ndani ya kambi hili, hakika Mungu anatupenda. Ameahidi baraka ndani ya kambi hili, hakika Mungu anatupenda. Mungu amepanga azungumze na wewe ndani ya siku saba. Kwani wangapi uliowafahamu wewe leo hawapo duniani? Kwani wangapi hawajavuka mwaka? Mungu anahitaji uokolewe. Mungu amepanga azungumze na wewe ndani ya siku saba. Kwani wangapi uliowafahamu wewe leo hawapo duniani? Kwani wangapi hawajavuka mwaka? Mungu anahitaji uokolewe.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi 2023 uwanja wa ndege,
Nitakwenda kujihusisha.
nitakwenda kujihusisha.
Makambi 2023 uwanja wa ndege.
Sasa wengine mbona kule nyuma hawajafanya mlichofanya wanakwaya, au mlipewa tu wenyewe? Au wanakwaya ndio wanaendaga peke yao? Hebu tufanye sasa kambi zima. Makambi uwanja wa ndege 2023,
Nitakwenda kujihusisha.
nitakwenda kujihusisha.
Makambi 2023 uwanja wa ndege.
Barikiwe sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa sababu nimefika katika makambi ya mwaka huu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na jana tulipokuwa tunatambulishwa jioni, nafikiri watu wengi hawakuwepo. Ila sasa naona kama kambi limeenea na bado linaendelea kuongezeka. Tutaendelea kufahamiana. Majina yangu sio ya lazima sana, jina langu sio la lazima sana yani, ila tutafahamiana. Kuleta salamu kutoka kule kwenye jimbo letu la Nyanda za Juu Kusini, viongozi pamoja na wafanyakazi. Wakati nilipokuwa ninaaga siku ile, walisema utakapokwenda huko wasalimie watu wa Mungu. Mnasemaje? Lakini juzi tulikuwa tunahitimisha kambi mahali fulani panaitwa Ifinsi. Sio Ifisi, Ifisi iko kule Mbeya. Ile ni Ifinsi. Napo watu wa Mungu walisema mtakapokuwa mnakwenda huko mnakoenda, basi mpeleke salamu zetu, nao wanawasalimu sana. Kibweta hiki kibweta kwa kweli. Sasa niwakaribishe katika ibada. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Mchungaji Simfukwe na Mchungaji Penson ambao wametangulia wakafundisha, na mimi tunaendelea kubarikiwa, si ndio jamani? Tumekuja hapa ili tuweze kubarikiwa. Na mimi nataka pia tuweze kuangalia kitu fulani ambacho kinaweza kikatusaidia katika maisha yetu ya kiroho kama Wakristo wa Adventista wa Sabato. Kichwa cha somo kinasema umekujaje? Hivyo tu. Umekujaje? Labda muulize na mwenzako na yeye akugusia na kujibuje, maana hilo jibu hakuna naye nijibu. Eti mmekujaje? Amekwambia amekujaje? Simaanishi kwamba umekuja kwa usafiri gani. Wala akasema nimekuja kwa bajaji. Au umekuja kwa ungo, sijui kuna wengine wanaweza kuja na ungo. Nimekuja kwa gari. Hapana. Umekujaje? Maana yake ulikuwa na mtazamo gani katika kuja? Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mikutano hii ya vibanda ni mikutano ambayo Mungu aliagiza tuifanye mara kwa mara. Hebu nione kwanza, inawezekana wakawepo watu ambao wanahudhuria makambi kwa mara. Wangapi ambao ni mara yao ya kwanza kuhudhuria makambi? Najua hawezi kukosekana, simama, wapo wa kutosha. Na wanaweza kuwa wanashangaa, haya makambi ni vitu gani? Lakini pia tunaweza tukawa na wageni kwenye makambi haya. Hebu tuone wageni kabisa ambao sio wa imani yetu, sio wa Waadventista wa Sabato, lakini wamejisikia kuja kuabudu na sisi kwenye mikutano hii. Hebu tuone kwa mikono. Yuko pale mmoja. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Karibu sana ndugu. Mungu akubariki sana. Kule nyuma hamna. Kambi letu halina wageni. Halina wageni sana. Sasa nitapenda tuweze kujikumbusha kidogo kitabu cha Mambo ya Walawi. Nashukuru waimbaji wameimba vizuri sana. Waimbaji mbarikiwe. Sijui mnatokea wapi? Ni wa kambi hili? Ni kwange? Ni hapa hapa. Ya kambi hili. Kwa hiyo tutakuwa na ninyi siku zote. Basi mbarikiwe sana. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 33 mpaka 36 pale nafikiri ndio tutajifunza zaidi pale. Bwana alizungumza na Musa akiwa anatoa maagizo na maelekezo ya mikutano hii. Sasa hayo ndiyo tutakayoangalia. Tujikumbushe kidogo. Kitabu cha Walawi sura 23 mstari wa 33 mpaka 36, nasoma, nasema: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote. Mtu wa maiki, unaweza kutengeneza maiki kidogo ili nisitumie nguvu. Yaani kigusa tu kidogo inakwenda, maana korango aliko vizuri sana. Sasa katika mafungu haya ni Mungu aliagiza kwamba watu wakutane kwa muda wa siku ngapi? 7, wakiwa wanamsikiliza Mungu. Na kama kuna mikutano ambayo Mungu mwenyewe hushuka akaja ili aweze kuwabariki watoto wake, ni katika mikutano kama hii. Na katika mikutano kama hii anaahidi kuwamwagia baraka, na baraka kuu kuliko zote, Roho Mtakatifu.
Amina.
Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo yupo anakuja abariki, atupatie Roho Mtakatifu, lakini na yeye anakuja apokee sadaka za shukrani kwa watoto wake.
Amina.
Kwa hiyo hayo mambo mawili tutayagusia sana. Sasa anasema huu ni mkutano wa makini, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Sasa unajiuliza swali, hivi ukisikia kitu makini maana yake ni nini? Ukisikia makini, mkutano huu ni mkutano makini. Na natamani, sijui kama kuna Biblia ya Kifipa hapa. Biblia ya Kifipa ipo kweli? Unaweza ukashangaa kuna Wafipa alafu Biblia ya Kifipa haipo. Sikiliza, nilikuwa najaribu kuangalia Mungu kwa nini anasisitiza mkutano huu ni mkutano wa makini, msifanye kazi yote ya utumishi. Nikaona nitafuta hili neno makini kwenye Biblia, nikapitia Biblia kadhaa tofauti tofauti, lakini kaangalia pia kwenye Biblia ya Kiingereza neno makini, neno linalotumika pale ni neno solemn au sacred. Maneno hayo unapoyafuatilia kuangalia tafsiri zake zilivyopangwa, anasema neno makini linalotumika pale ni kuonyesha kwamba mkutano huu ni mkutano uliofanywa kwa sherehe. Nature ya mkutano wenyewe huu ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkutano wa sherehe tunategemea watu wafurahi. Kuna sherehe ambayo watu wanakaa wamekuja huko. Sasa mbona sioni mnachangamka? Au ni baridi? Achana na baridi, hebu weka joto la moyo Tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunategemea tuone kwenye mkutano watu wakisalimiana, wanafurahi, wanasema ndugu, hujambo, habari za mwaka mzima. Oh, tulikuwa tumemisiana. Tunafurahi mara Bwana ametukutanisha tena pamoja. Furaha. Lakini sherehe pia inahusisha kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea kwenye mikutano kama hii tule. Jamani, wangapi wamekuja kwenye sherehe halafu hawatakula? Kuna mtu anakuja kufunga kwenye makambi. Kwa kweli mimi nikisikia mtu anatangaza kufunga kwenye makambi siwa simuelewi. Na wakati mwingine anaweza nisifunge. Unafungaje kwenye sherehe? Yaani wewe unasema jamani, nimepika chakula, mje mle, lakini tufunge. Tumekuja kula. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kula vizuri, sio kula ovyo. Halo? Sio tule chakula kile kile tulichokizoea cha nyumbani. Ugali, maharage. Ugali, kabichi. Ugali, Chinese. Ugali, mlenda. Ugali, mchicha. Hamna. Hamna. Sijajua kama tupata nafasi ya kupita huko mnakopika. Kama pastor ataniruhusu nitapita kukagua. Yaani haiwezekani. Pastor naye ametoka. Lakini najua tutakula. Sikiliza. Wakati fulani tulikuwa kwenye mkutano fulani na watoto fulani, sasa walikuwa watoto wa mchungaji mmoja. Basi tukawa tunapata chai ile ya asubuhi. Sasa kwenye chai ya asubuhi kulikuwa na vitu vingi kweli. Kulikuwa na ndizi za kukaanga, kulikuwa na magimbi, kulikuwa na mayai, kulikuwa na karanga, kulikuwa na supu ya kuku, kulikuwa na samaki. Hey, jamani, vya chapati, yaani vitu vya kutosha, meza yenye chafuka. Sasa mama mmoja kana mpakulia mtoto mmoja, sasa yule mtoto akamchotea akaweka gimbi, mara akamwekea ndizi. Yule mtoto akasema, mama, hiyo ondoa hiyo. Hiyo ondoa. Akasema hiyo hata nyumbani huwa tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Lakini kama unaelewa si upunge sasa. Maana yake ni kwamba hatuli kile tulichozoea kula kila siku, tunabadilisha na mlo. Sherehe ni watu. Sherehe ni nini? Watu. Mikutano kama hii ni ya kupigia mbiu. Tulitegemea. Nilipokuwa nauliza maswali, nilitegemea, nashusha sauti kidogo, nilitegemea wageni wa kutosha ambao sio wa imani yetu wamealikwa. Sasa hebu wewe unawezaje ukachukua siku moja eti mwanamke na baba na mama wanasema tunataka tufanye sherehe, gunia la mchele, kreti 10 za soda, kuku 200, ng'ombe mmoja, mbuzi watano, alafu wanasema tunafanya sherehe mke na mume. Hiyo ni sherehe? Sherehe ni watu. Unapika chakula unaita watu waje kula, sherehe. Sasa ninyi mlikuja wenyewe au hamna chakula cha kuwalisha? Hayo hapo napunguza sauti kidogo, mmejiandaa. Kama kipo mbona mjaleta watu? Unajua bwana, mtu anaweza akawa anakupiga piga bla bla, anakupiga piga bla bla. Ukienda kusali kwenye kanisa lingine unakaribishwa. Jamani, wangapi wanamkaribisha mtu wa Mungu pepea? Wanasema unaona mikono inapanda. Haya, mtu aliye karibu naye amshike mkono. Anamshika mkono. Karibu sana ndugu. Sasa utashangaa yule aliyemshika mkono sawa ya saa 6 imefika. Anampiga chenga. Sasa mgeni anasema ngoja nifuate huyo aliyenishika mkono. Ndugu yangu, jamaa anapoteza. Mtu wa Mungu karibu sana. Yaani leo kuna mgonjwa ameugua muda mrefu, kwa hiyo niliona leo ndio nikamsalimia. Yaani bahati mbaya kwa kweli nilishampa appointment. Kwa hiyo tutaonana tu mchana, mtu wa Mungu. Anapiga kona nyumba ya kwanza ya pili, anazama nyumbani kugonga ugali na maharage. Maana yake ni kwamba anasema nikimpeleka nyumbani nampa nini? Kwa hiyo hata ninyi ninavyowaangalia nina wasiwasi kweli. Mmealika watu hamna chakula cha kuwalisha. Mngekuwa mmetengeneza mmenunua ng'ombe kama 500 hapo. Ng'ombe 7 tu zinatosha. Kila siku ng'ombe mmoja. Halafu mna magunia kama ngapi tu ya mchele kama 14 hivi. Naita watu tu hapo jirani, mwambie jamani kuna sherehe, ni kula na kunywa bure. Unafikiri hapo? Sasa kwa nini hawajaja? Hawajalika.
Kwa nini hamjawaalika? Ya, kwa mkutano ambao kidogo unafanyika kwa sherehe, lakini ni mkutano wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wa ibada, katika yale maneno yale, mkutano wa ibada. Tumekuja kumwabudu Mungu. Hapa mahali ni mahali pa ibada, tutamwabudu Mungu na tutamwabudu kwa kuimba, tutamwabudu kwa kusoma neno la Mungu kama hivi, tutamwabudu Mungu kwa sala. Tutafanya sala, maombi. Kuna watu ambao wana matatizo hapa, wachungaji wako hapa watawaombea, matatizo yataisha. Tutamwabudu Mungu kwa sala, lakini tutatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo kwenye sadaka kwa kweli jamani, nitazungumza kwenye sadaka, maana watu wanapenda tu waabudu tu, wanaabudu tu, wanasema Bwana asifiwe tu. Bwana asifiwe na kitu ndio kwenye kapu. Hapo lazima tuseme mkutano wa sherehe na mkutano wa ibada, lakini ni mkutano wa kutuliza moyo. Yaani watu wanaokuja kwenye makambi lazima watoke wametulizwa moyo. Umekuja na shida yako usirudi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ni mkutano mzito, mkutano mzito, mkutano wa uchaji Mungu. Mkutano ambao wa heshima. Anasema ni mkutano wa heshima. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye Biblia ile ya kikwetu. Lile neno linalosema ni mkutano wa makini huu limeandikwa hivi: ni ikoraniro ry'agahebuza. Sijajua kama kuna mtu anaweza kaelewa hiyo. Sio rahisi. Wapo. Ni ikoraniro ry'agahebuza. Wanyakyusa wanasema ni lukomano lukulumba fijo. Sijajua Wanyakyusa. Ndio maana kwa natamani nipate Biblia ya Kifipa. Ya Kifipa hapo bwana. Mwana wima una Biblia ya kinani, ya Kinyakyusa, ya Kifipa? Ya Kimango. Isata hiyo. Utaenda kesho. Sasa kesho mfundisho utakuwa nimeshapita. Hata mchana utakuwa nimeshapita. Ni saa hii ndio ilikuwa inatakiwa. Tuone anaposema ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yote ya utumishi. Neno lile linalotumika pale, usifanye kazi yoyote, halina tofauti na lile linalosema siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Tulia, maana yake Mungu yuko hapa anatamani kuona kwamba unamwabudu. Tulia, usio na haraka. Sasa mkutano wa namna hii unahitaji matayarisho ya makini, kwa sababu wenyewe ni mkutano makini. Sasa Ellen G. White anasema alionyeshwa kwamba mikutano ya namna hii inaweza kupoteza maana yake. Na ndio maana mimi huwa nasema ngoja kwanza nianze na hiyo ili uelewe uko kwenye mkutano wa namna gani. Usikae kae tu. Kuna watu wanafikiri wamekuja tu kutalii hapa, tutakuwa tunaona tu wanazunguka kule, yaani wao wanazunguka tu kule, wewe ni kupika tu kule. Hapa wote tunatakiwa tukae chini ya miguu ya Yesu, tumsikilize Yesu anasema nini. Sasa anasema nilionyeshwa kuwa baadhi ya mikutano yetu ya makambi ikiadhimishwa tofauti, ikiwa na maana kinyume kabisa na vile ilivyokusudiwa iwe. Hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 162. Kwa hiyo anashauri kwamba mkutano wa makini uandaliwe kwa namna gani? Moja, kiroho. Kiroho, ndio maana nimekuuliza umekujaje? Kiroho. Kiroho anatupatia fungu la Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Kiroho unatayarishwaje? Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema, nafikiri umeshafika. Wewe andika tu, hata usipo nani, andika, tutasoma baadaye, maana muda tutaweza kukimbia tukaacha vitu vya msingi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10, Biblia inasomeka: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhireni mbele za Bwana naye atawakuza. Cha kwanza, safisha moyo.
Kabla hujaja kukutana na Yesu. Halo? Yaani kabla hujaja kwenye makambi ulipaswa uwe umehakikisha umeungama dhambi zako zote hazipo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Safisha. Anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuzwe kwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Unajua tunakuja kukutana na Mungu. Si mnajua tunakuja kukutana na Mungu. Tunapokuja kukutana na Mungu, usifikiri tunakuja kukutana na mjomba wala shangazi wala. Ukijua unaenda kukutana na Mungu lazima ujitakase. Unajua wakati fulani wana wa Israeli walimwambia Musa kwamba hivi huyu Mungu anazungumza na wewe tu peke yako. Mbona sisi tunatamani azungumze na sisi? Musa akapeleka habari kwamba baba, watoto wako wanatamani wakusikilize. Mungu akasema hilo ni jambo dogo, kawaambie wajitakase siku ngapi? Waoge. Aliye na mke asimkaribie mkewe. Siku wao wakachukulia ni kuoga tu kwa kawaida. Of course kuoga ni lazima na ni muhimu, lakini kulikuwa na jambo lingine zaidi, utakaso wa kiroho. Akamwambia sasa, mlima hutawekea ukuta hii, utaweka mpaka hii, utaweka mpaka hii. Alafu siku ya tatu watu waje. Baada ya siku tatu. Najua asema mlima hata ng'ombe hata mbuzi asiguse. Saa ikafika. Ilipofika watu wote wakakusanyika karibu na mlima. Unajua Mungu akashuka, kukaja wingu juu ya mlima. Kitendo cha Mungu kugusa tu mlima, kwanza ukatoa moshi. Watu wanaangalia hii kitu ni gani leo hivi? Hapa napona mtu kweli? Mungu alipoanza tu kuzungumza, sikiza Israeli. Yaani kabla hajamaliza hakuna mtu alikuwa amebaki pale, watu walikuwa wamekimbia, yaani imebaki ni vumbi. Na unajua alikuwa anavaa makanzu marefu. Mtu anakanyaga kanzu alafu analikanyaga alafu anabingirika humo ndani, unakuona kama magunia fulani yako anasukuma. Tim tim. Na ndio wakarudi wakasema, mzee, sasa inatosha, tumeelewa. Wewe utakuwa unaenda tukuzungumza naye, sawa? Tunaomba utakuwa unaenda kuzungumza naye alafu unakuja kutuambia. Halafu kimsingi tutatii sasa. Baba, utusaidie kwa hilo. Sikiliza, usifikiri ni rahisi kukutana na Mungu. Lazima uje umejipanga, takasa. Yaani anasemaje? Sikiliza, Ellen G. White anachoshauri kwamba kabla hamjaja kwenye makambi, kwanza kama familia, kama nini? Mke na mume, mlipaswa mfanye yafuatayo. Anaeleza hivi katika hicho kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, kurasa 163, anasema wakati wa matayarisho ya mkutano, kila mtu binafsi ajichunguze moyo wake kwa makini mbele za nani? Mbele za Mungu. Kila mtu. Mkutano ni wa makini na wewe unapaswa kujichunguza moyo wako kwa makini. Anasema kama kumekuwepo fikra mbaya, kutokuelewana au ugomvi katika familia, vinafaa viwe ni vitu vya kwanza katika matayarisho: kuungamiana kila mtu na mwenzake, kuomba pamoja na kuombeana. Sasa hayo ndio nilikuwa nauliza, umekujaje? Kabla hujaja mmeyafanya? Mnaniona, mnanitazama au mnanisikiliza? Sasa swali nimeswalika sasa, mmeyafanya? Yaani hayo yalipaswa yafanyike kwa sababu hapa Mungu yupo. Unaweza ukadhani kwamba utatoka na baraka alafu ukatoka na kitu kingine. Kwa hiyo anasema kama familia ilipaswa mkae pamoja. Baba, tunaenda kukutana na Mungu. Kwa hiyo tunakumbuka siku ile ulipochelewa kuja usiku.
Ukapiga hodi na mimi nikawa nimekasirika. Nikagoma goma kwanza kufungua. Lakini na wewe ukawa unalazimisha tu, baadaye nikafungua. Na unajua hodi inapokuwa mama fulani fungua. Kimya. Mama fulani fungua. Lakini mimi sasa nimechoka. Hiyo tabia mimi sasa yaani sasa itanishinda mimi. Mimi sasa nimekuwa mlinzi sasa. Kwa kuwa nafungulia watu usiku wa manane. Mimi kwa kweli nimechoka, kwa kweli nimechoka eti. Kwa hiyo na unasikia, unajua baba akikwambia kwa hiyo, unajua kitakachofuata. Akiingia ndani hapatoshi. Sasa akakuvurumisha mambo yakaenda vibaya. Alafu kishatokea hivyo mama anageuka huku na mama na baba anageuka huku. Biashara inaendelea. Sikiliza. Alafu baadaye mambo yanaenda hivyo, unaweza kukaa wiki nzima hata hamsalimiani, kila mmoja anapita kivyake, mama akipika chakula anaweka hapa, baba akiona chakula kipo anagonga anatembea. Hivyo hivyo mpaka baadaye mzee wa kanisa aje kuwasalimia, ndio unasema oh, karibu jamani, anawaunganisha kuomba pamoja na ninyi, basi mambo yanaisha. Baadaye mnaendelea, halafu mnadhani kwamba hiyo dhambi imefanya nini? Imeisha. Sikiliza, hiyo haijaisha. Maana hamjaiungama wala hamjamwambia Mungu tumekosea ni hivi, mkapatana, mambo yakaenda. Mnatokea mbele za Mungu katika mkutano wa mwaka. Hivyo hivyo unategemea nini? Mtu mwingine, watoto. Watoto ni miongoni mwa watu ambao huwa wanatendewa ndivyo sivyo. Mtu mwingine ukuta nyumba yake chumba kimoja. Najua chumba kikiwa kimoja hata kukipanga ni vigumu. Ndio sitting room, ndio bedroom, ndio kila kitu, na jiko hapo hapo kila kitu. Sasa umepanga vyombo vyako hapo, halafu mama ameweka hela yake ya karatasi juu ya meza. Alafu upepo umekuja umepeperusha, umedomkia huko kwenye masufuria huko chini, imepotelea huko. Anakuja akifika pale hayupo. Wewe binti wewe. Esther. Maana kina Esther ndio wanakuwaga wengi. Sio atakuwa Maria. Tumuite Esther sijui. Wewe Esther wewe. Ile hela yangu iko hapa, iko wapi? Mimi sijachukua. Wewe mimi wewe hivi tabia yako, alafu mtoto sikuelewi. Hela yangu iko wapi? Hebu nipe hela yangu. Mama, mimi sijachukua. Utaniambia vizuri. Tabia yako ya udokozi imezidi sana. Utaniambia. Unaleta mzigo wa kuni. Fimbo zinaanza kutembea. Toto anachapa chapa. Utaniambia hiyo hela lazima ije. Mtoto anachapa, analia, analia. Kama haitoshi, kuna wanawake wengine nao wana roho sijui ni za nani. Nikisema ni za ibilisi, naona kama haitoshi. Analeta mafuta ya taa, anamwaga kwenye mikono ya mtoto, kibiriti. Mtoto analia, analia, analia mpaka majirani. Mama fulani, nini nini, huyu mtoto amezidi sana. Amezidi sana. Mdokozi mno. Hela yangu nimeacha hapa siku sio. Na kuna mtu mwingine aliyekuja hapa. Ni yeye tu alikuwa hapa. Maskini mtoto wa watu amechoma moto, na jirani wanakuja wanamsaidia. Basi anapeleka hospitali atatibiwa, lakini vidonda, kovu za vidonda vya moto huwa haziishi haraka. Basi mtoto baadaye, watoto wa basi ndio imetoka, yani ameshafanyiwa ukatili ndio imetoka. Halafu siku nyingine mama yuko anafanya usafi, ameikuta hela chini huko kwenye masufuria. Mtoto alishapigwa, alishaunguzwa. Alafu hata amuita sema, mwanangu, naomba unisamehe kwa kweli nilikuonea kwa kweli mwanangu, yani sijui nifanyeje, sijui nikupigie magoti mwanangu, nisa hamna. Afanye hivyo na nyamaza tu, anapiga kimya, anapotezea. Alafu unakuja kwenye mkutano kama huu, unafikiri uko sawa? Na kadhalika na kadhalika. Mambo hayo yanapaswa yafanywe kabla hujatokea kwenye mkutano wa mwaka. Hakikisha huna shida na mtu yeyote. Jinyenyekeze mbele za Mungu na kufanya kila jitihada kusafisha hekalu la rohoni kutokana na uchafu wote, husuda, wivu, hasira, hisia, kutafutana makosa. Safisheni mikono yenu enyi wenye dhambi na takaseni roho zenu enyi wenye nia mbili. Umieni nafsi zenu na kuomboleza na kulia, kicheko chenu kigeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa huzuni. Nyenyekeeni mbele za uso wa Bwana naye atawainua juu. Huo ni ukurasa wa 163. Kwa hiyo hakikisha kabla hujatokea mbele za Mungu Hakikisha umefanya maungamo. Patana na mtu ambaye unajua hampatani. Usije ukashangaa kwenye kambi kubwa kama hili, unaweza ukashangaa kuna watu hata hawasalimiani. Wewe wanadaiana. Na kimwona mwenzake naye mdai anamkwepa. Sasa mmekutana hapa sasa, mkwepe na hapa. Na hapa hapo hakuna mkwepa, kikao wewe unakaa nyuma. Wakati wa kutoka unakuwa wa kwanza. Yaani sikiliza, haya mambo tunayazungumza tunacheka, lakini yako hivyo. Mungu akubaliane na hilo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 na 24 anasema, Mathayo 5:23 na 24 ameandika hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha rudi uitoe sadaka yako. Umesikia hayo maneno? Kama unajua kuna mtu hamko sawa, ni mume wako, ni mke wako, ni mtoto wako, ni ndugu yako, ni jirani yako, katoe kwanza hicho kikwazo. Sio unaenda kwenye mahakama nasema hii wanaenda kuongeza tu, wanaenda kuongeza kuni tu. Kuni tu za kujichoma tu siku ya mwisho. Hamna kitu. Haina maana. Kwa hiyo hakikisha unaweka mambo sawa. Huo ndio utaratibu ambao unaelekezwa. Sasa nasema ikiwa hutafanya hivyo, nini kitakachotokea? Sikiliza. Anasema kitu mojawapo kitakachotokea, utakuwa kwenye mkutano huu lakini haupo kwenye mkutano. Tutakuwa tunakuona kwa umbile, lakini akili yako iko mbali sana na mambo ya mkutano huu. Ellen White anapoandika katika hilo anasema utaonekana umelipa hekalu kisogo. Kitabu cha Ezekiel sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 16 ndicho kinachoelezwa. Kwa hiyo unaweza ukawa hapa lakini hauko hapa. Ndipo akanileta mpaka mlango, Ezekiel 8:14 16, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama wanawake. Si kwa nini wanapenda kutumia wanawake, wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona na haya, utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Unaona hicho kitu? Ndani ya ua wa nyumba ya nani? Ya Bwana. Katikati ya ukumbi na madhabahu wameketi watu. Hivi madhabahu hapa iko wapi? Ni hapa nilipo. Na ukumbi uko wapi? Huko mlipo. Sasa sikiliza. Katikati ya madhabahu na ukumbi hapo wameketi watu. Wamelipa hekalu kisogo. Sasa unalipaje hekalu kisogo na uko ndani ya hekalu? Yaani uko ndani ya hekalu lakini umelipa kisogo. Sikiliza, anachoeleza ni hiki kwamba unaweza ukawa hapa lakini kimsingi haupo hapa. Mambo ya hapa ya kuhusu. Na sasa anasema Ellen G. White yeye anapoandika anaeleza hivi kwamba kimsingi ilipaswa kazi ya utakaso isiishie kule nyumbani kwetu tu, ilipaswa ije mpaka kanisani. Mkanisani hapo kuna watu hawaelewani, hawapatani, walishapishana. Huyo nilikuwa nimemchumbia huyu binti, akaja akamshawishi, akamuoa. Sasa kuna kitu kikutana tunamwambia habari za asubuhi nikiwa na raha, wakati alininyang'anya. Na kadhalika na kadhalika. Mwingine tu kama tulivyosema wanadaiwa, wanadaiana. Mwingine walipishana tu katika mazungumzo na kadhalika. Yote haya walipaswa yafanyike. Sasa anasema yasipofanyika, sikiliza, alisema katika ukurasa wa 165, jitoe kwa ajili ya kazi hii kwa bidii na usipumzike mpaka imekamilika.
Kule juu amesema kwamba kazi hiyo hiyo ya unyenyekevu na kujichunguza moyo ni lazima iendelee ndani ya kanisa pia, kusudi kila aina ya tofauti na ubaguzi kati ya ndugu viweze kuwekwa kando kabla ya kutokea mbele za Bwana wakati wa mkutano wa mwaka. Jitoe kwa ajili ya kazi hii kwa bidii na usipumzike mpaka imekamilika. Kwa maana ukija kwenye mkutano huku ukiwa na mashaka yako, manunguniko yako, ubishi wako, unawaleta malaika waovu ndani ya kambi na unabeba giza popote uendapo. Huo ni ukurasa wa 165. Kwa hiyo anachozungumza ni hicho kwamba kabla hatujaja tuweke mambo sawa, vinginevyo tunaweza tukaja na hayo makitu, mawazo machafu, ukawaleta malaika waovu ndani ya kambi na unabeba giza popote uendako. Ukiona mtu kwenye mkutano kama huu, yaani yeye shughuli zake haziishi, na sio mchungaji wa mtaa. Mchungaji wa mtaa tunategemea yeye anapita pita huko, anaita watu kimya kimya, anawapitisha huko, wanaweka mambo sawa. Lakini kama hata hivyo, hata yeye kama mambo yalikuwa yameshakaa sawa sawa, anatulia. Ukiona naye anapita pita ni kwamba kuna watu hamkumpa ushirikiano. Yaani kwa mfano mapesa yangekuwa yamepatikana ya kutosha ya kuandaa mkutano, kila kitu kiko sawa, kila mtu yuko kwenye nafasi yake, wote tunakaa tunatulia. Ukiona mtu fya ah, bwana wewe, hivi kweli kama kwenye mkutano amekaa rais hapo, kwanza majeshi yaliyozunguka tu hapo, wala unapotoka hawaamini unatoka kwenda kufanya nini. Wanadhani huyo anaweza kuwa anaenda kutafuta silaha. Wameziba kabisa kote kote, kishaingia umekaa, imetoka mpaka watakapomaliza. Wakiukishana ving'ora vina lindima, amepanda kwenye gari ameondoka, fanya ufanyaje? Lakini Mungu akiwepo, watu sha fya wewe, hata kama ni kujisaidia wewe huwezi kuwa na ratiba. Tuwe na adabu mbele za Mungu.
Amina.
Kwa hiyo tutulie. Hiyo nimemaliza upande wa kwanza, naenda kipengele cha pili. Sema nafundisha. Nafundisha. Kipengele cha pili, unapokuja kwenye mkutano wa makini kama huu, unakujaje? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 16 mstari wa 16 hadi wa 17. Kumbukumbu la Torati sura 16 mstari wa 16 na wa 17. Mafungu hayo mawili, unakujaje? Neno la Mungu linasomeka. Na ni maagizo yaliyotoka kwa Mungu kabisa. Anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli. Anasema mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wangapi? Biblia mmeshafungua? Tusome. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za nani? Mbele za Bwana Mungu wako, mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono namna gani? Hiyo naomba kila mmoja aseme. Mstari wa 17 tunasoma kwa pamoja, mkutano mzima, kila mtu amefungua. Wewe kama hujafungua useme, nyosha mkono useme sijafika hapo. Maana nataka tuseme wote kwa pamoja. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 17. Maana nimesema mimi hapa saizi nafundisha, nafanya effort ya washiriki. Washiriki nao lazima tuwafanyie effort. Washiriki wengine wamepinda. Watu tunafanya ka effort ka kuibia ibia. Ibia hapo kidogo. Haya, mstari wa 17 sasa na hesabu 1 2 3 tunasoma, sawa? Haya, wote tumefika? 1 2 3, twende. Kila mtu
Baraka ya Bwana Mungu wako
Mmebwabwaja. Kiswahili kinatofautiana. Aha, jamani. Sasa naomba tusome mstari wa 16 sehemu ya mwisho panapoanza na wala. Mmepaona? Hapo nafikiri patakuwa panafanana kwenye Biblia zote. Hicho ni kitabu Kiswahili gani mzee hicho? Ni kipipa? Ni cha kisasa. Hicho cha kisasa achana nacho. Naweza kikasema uongo labda. Twende na hiki cha zamani. Kinasema wala, haya 1 2 3 kwenye wala. Aha. Mungu anasema watokee mara tatu kwa mwaka katika mikutano ya. Halafu anasema katika sikukuu ya vibanda hapo wasitokee namna gani? Mkono mtupu haulambwi baba. Sikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Katika hili naomba nitulie na mimi sitapiga, yaani sitaenda haraka kwenye hii. Ibada yoyote lazima iendane na matoleo. Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji, hata kisha kudanganya au kabla ya kukudanganya, anakwambia ili nikudanganye vizuri, kaniletee sadaka. Na sadaka yenyewe ni kuku mweupe au mweusi, lazima ulete nini? Sadaka. Ila huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji hata yule mpiga ramli akakwambia njoo mikono mitupu, haipo. Sasa Mungu yeye anasema usije mikono mitupu. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwanza anatangulia kukubariki. Mungu hakuombi kitu ambacho hajakupatia hata siku moja. Kwa hiyo utoaji hutanguliwa na baraka kutoka kwa Mungu. Mungu kwanza anakubariki, halafu ndiye anakuja sasa anasema haya niletee. Na ndio maana mikutano kama hii alitangaza inafanywa mara baada ya kuwa kila mtu amevuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye hajavuna kweli sasa hivi? Anasema mimi bado wako shambani. Hapa najua wote tumeshavuna. Na ndio maana nasema usije mikono namna gani? Mitupu. Usije mikono namna gani? Mitupu. Ngoja nikwambie hivi. Kuna ibada ukija mikono mitupu wala hakuna anayekuuliza swali. Ukija Jumatano kuna mtu anakuuliza swali kwa nini umekuja mikono mitupu? Maana yake tunaamini kwamba katika siku mbili tatu hizi hajapata, si ndio? Ukija Ijumaa kuna mtu anakuuliza swali usipotoa. Hata siku ya Sabato, sio kila Sabato zote watu wote wanatoa. Kuna wengine wanatoa, wengine hawatoi. Tena mna yule anayeomba anasema wale uwabariki wale wote watakaotoa, si ndio? Yaani hiyo sala kwa Sabato hutaikosa. Na hata hapa najua imeshaombwa kwenye hili jengo. Baba, wale watakaotoa uwabariki, na wale ambao hawana cha kutoa uwabariki, ili siku nyingine wapate cha kutoa wakakutolee, e Bwana. Hilo ombi silipo. Yaani kama sala ya kukariri. Yaani huwezi kulikosa hilo ombi kwa Sabato. Lipo tu. Kwa hiyo hata siku ya Sabato kuna Sabato zingine tunakuja mikono mitupu, haina shida na hakuna mtu anayekuuliza. Lakini nataka nikwambie kwa taarifa, mwambie mwenzako sasa kwa taarifa. Kwa taarifa. Sisitiza kabisa kwa taarifa. Huruhusiwi kuja kwenye ibada ya makambi bila sadaka ya shukrani. Yaani hiyo haikubaliki. Wewe mbona uwaambie wewe? Au mbona wanayama hao wawili hao? Kwani bwana, hebu waambiane bwana. Waambieni wewe baba, mwambie wewe mama hapo pembeni. Kwenye sikukuu ya makambi haikubaliki. Yaani hiyo haikubaliki. Yaani kila mtu lazima akushangae. Mimi nitakushangaa. Mchungaji wako atakushangaa. Lakini kibaya zaidi mbingu zinakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwaka mzima mbingu zimekubariki kwa vyovyote. Yaani tunasema siku mbili tatu, wiki, mwezi unaweza hujapata. Mwaka mzima. Wakati wanasema mwaka mzima kwa kweli Mungu hajanipa. Tuwaombe mapema ili tufanye maombi maalum ili mwaka ujao Baba wabariki wapate kumtolea katika makambi yajayo. Ile sala yetu irudi.
Paswa tumtolee Mungu kwa sababu ametubariki kwa mwaka mzima. Na anasema katika kutoa sasa, toa kwa kadiri ya baraka za Mwenyezi Mungu alivyokubariki. Kwa kadiri. Usije ukakariri. Mchungaji amesema sadaka mwaka huu ni 5,000, amesema 5,000. Yaani wewe maana yake hujakuwa kiroho. Sadaka kama hii mnakaa familia. Pale mnapokaa kujioji kwamba tunakwenda kutokea mbele za Mungu, hapo ndio mahali pa kujioji. Hivi baba, mwaka mzima Mungu ametubariki kwa kiasi gani? Kama amekubariki kwa mamilioni, acha kupeleka shilingi 5,000 baba. Peleka milioni kadhaa. Sasa wewe umebarikiwa kwa milioni 100 au unaona peleka shilingi 5,000, kichwa kinafanya kazi sawa sawa. 5,000 wakati umesaga milioni kadhaa. Hapana, hiyo mimi sikubaliani nayo. Na katika maisha yangu sijawahi kutoa sadaka ile ile waliosema nikiwa na uwezo wa kufanya kitu kingine zaidi. Sikubali. Yaani pia unaonyesha wewe bado ni mtoto kiroho, hujakuwa. Tena umesema 20,000 na wewe kabisa mwanaume mwenye akili timamu na mke wako ambao mmebarikiwa vya kutosha. Ile 20,000 iko wapi? Utapelekaje? Huoni haya? Hamuonagi haya wengine? Acha atoe 5,000 yule ambaye hana uwezo. Huyo akitoa 5,000 mpaka mimi tunasema kwa kweli amejitahidi sana. Nilimpa tu hiyo 5,000. Lakini kweli wewe umepewa milioni 20 na ni rahisi tu kujua umepata shilingi ngapi kwa mwaka mzima. Ni rahisi. Wewe piga mahesabu tu, kila mapato uliyopata ya mwaka mzima jumlisha yote kwa pamoja, yanaangukia kwenye nini? Yanaangukia kwenye mamia, yanaangukia kwenye maelfu, yanaangukia kwenye nini? Mamilioni. Mamilioni. Sio mkono mitupu. Unajua kama kwa mfano tu tungesema hivi, kila siku utunze shilingi 100 kwa mwaka mzima, shilingi 100 kila siku. Kwa siku 365 tungezungumza angalau sasa hapo napo ni sadaka ya kimaskini shilingi 36,500 angalau. Hapo umempa Mungu 100, na 100 nina hakika ukikuta 100 imeanguka hapo uokote. Huwezi kuokota 100, tutakushangaa. Yaani ukiona mwanaume umevaa suti unaokota 100 chini iliyodondoshwa na mtu fulani ambaye aliona haina kazi akaitupa hapo, hapo ukainama kuiokota, tunakushangaa. Lakini basi hiyo hiyo 100 ambayo najua ndio inaweza kununua kibiriti tu, kwa kweli. Ni kibiriti tu, haiwezi kununua kitu kingine mimi. Nafikiri hata mua sidhani kama inaweza kununua. Hiyo 36,500. Mtu atakayeleta sadaka inayolingana hivyo, maana yake kwa mwaka mzima kila siku alikuwa anampa Mungu asante 100, ambayo wewe ukipewa huwezi kupokea. Hivi kweli ninyi mnavyoangalia wengine naona mko smart kabisa, mko vizuri. Hivi kama kuna mtu uliwahi kumsaidia, huenda alikuwa anataka kuoa, ukamsaidia hata ng'ombe kama 2 3 hivi. Halafu alishaoa, wewe ukapotea miaka kadhaa ukarudi. Wewe unataka kumnyima mke, ukamsaidia ng'ombe. Ameshazikana mke wake sasa, wamezaa watoto wako vizuri. Alafu anakuwa anasema, wewe ni method kabisa tulia tena miaka ile. Wewe mwenyewe ulinisaidia ng'ombe. Kabisa. Jamani, nina shukrani. Nataka nikushukuru. Kwa kweli yani nikupe sadaka. Na angalau nikushukuru. Mtu wa Mungu nikushukuru tu, akupatie 100. Utamuonaje? Hebu kwanza utapokea au unamuonaje? Yani kwanza kwamba zimeruka au 100. Lakini basi tuseme Mungu yeye hahitaji sana, yani ile shida yake sio, anataka moyo wako. Basi mpatie hata hiyo 100 100 kwa kila siku. Tungezungumzia habari ya 36,500. Je, kuna mtu ametoa hata hiyo basi? Utashangaa kuna mtu mwingine hata hiyo nayo hajatoa. Ha? Wapo? Mbomo. Hali imekuwa mbaya. Toa kwa kadiri ya baraka alizokupa Mwenyezi nani? Mwenyezi Mungu. Toa. Unajua Nilikuwa nasoma kwenye klipu fulani hivi. Hiyo klipu, unajua vitu vingine bwana, usiache kusoma soma jamani. Soma tu hata kama ni vizuri, wewe visome tu, vina mafundisho. Nikaona kwenye klipu fulani mwanaume mmoja tajiri mwenye pesa kabisa za kutosha akaugua, akaenda hospitali. Ana pesa, sio kama ana hela, ana pesa za kutosha. Kaenda wapi? Hospitali. Alipofika kule hospitali akawa na shida ya upumuaji, wakamfungia mitungi ya gesi ya kupumua, si ndio? Wakamwekea mitungi ya hewa ya oksijeni ili aweze kuongeza siku za kuishi. Basi baada ya muda fulani, nafikiri kama siku mbili tatu hivi, akawa amepata nafuu, amepona. Halafu akaletewa bili. Sasa hapo mnapohangaika hivyo, si kusudi msinisikilize. Akaletewa bili ya hewa aliyovuta, hela za kutosha. Alipoletewa ile bili akaanza kulia. Akalia, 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 akalia. Ukiona mwanaume analia usifikiri ni mambo madogo. Akalia kweli. Sasa mzee, mbona unalia? Kwani bili hii ni kubwa sana? Akasema niacheni nilie kwanza. Akalia mpaka akamaliza. Alipomaliza kulia, ndio mzee, kwani bili ni kubwa imekushinda kulipa? Akasema acha tu nilie, ni kwa sababu kinachonifanya nilie ni hiki. Mimi hapa nina umri wa